Tulipofungwa ndo tukaanza kuona sasa, kumbe watu wakifungwa wanakuwa miili kidogo inachangamka. Lakini wenzetu timu nyingine zilikuwa zinatamani nao kwa sababu hawakuwahi kushiriki kucheza mechi 49 bila ya kufungwa. Kwa hiyo na wao pia wakawa wamepambana kuhakikisha yani wao wanatamani kucheza bila ya kufungwa na wao. Sisi tumetamani kucheza kwa kufungwa, wao wenzetu wametamani hivyo. Yeah.
Ndio, katika mchezo wa leo tumeona kwamba mlikuwa mnashinikiza mpaka sababu ya Bernard Morrison ikaweza kufanyika. Yanga hatujaizoea hivi, kwa sababu Yanga mara zote imekuwa inapiga mpira ambao inawazidi wapinzani. Leo mlipotea wapi kidogo mpaka kabla ya kupata lile goli?
Sisi mimi nafikiri kitu kikubwa ni kimoja tu. Kitu kimoja ambacho tunaweza tukakisema ni kwamba hata wao wamekuja wamejipanga pia. Timu ya Magereza ilikuwa imekuja imejipanga kwamba inakuja kucheza mpira. Kwa hiyo mpira ulikuwa mgumu na mazingira yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo katika ule ugumu ambao sisi tumekutana nao, tumekutana na watu ambao wamepambana kwa uwezo wao, lakini Wandengereko wanasema kifo kimbonaga. Yaani kifo kimeumbwa, ni kama kufa tu kwamba muda wa kufa ukifika utakufa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunashinikiza Morrison aingie, ni kwa sababu kuna sehemu fulani tuliona kuna upenyo ule ambao Morrison akiwepo ana uwezo wa kufanya kitu, na ukweli alipokuwepo akafanya kitu na kimepatikana. Lakini pia nawapenda ni wataarifu wa Tanzania watambue, mpinzani wetu katika Tanzania hii hadi sasa ni Ihefu peke yake ndio mpinzani wetu. Timu nyingine hizo wengine wanabaki kuwa watani tu.
Ukiwa na maana gani? Una maana gani?
Tutataniana, ukituona tutajambishana, tutakushika huku utaruka.
Kwa maana Simba na Azam.
Azam sio mtani wetu.
Simba
Simba au Simba ndio wale watabaki kuwa watani, lakini sio wapinzani wetu. Sisi wapinzani wetu wakubwa ni Ihefu.
ndio.
Tukikaa sisi tunawaza kuhusu Ihefu na tunawaza hata raundi ya pili tutacheza nao vipi, kwa sababu ndio timu ngumu, ndio timu kali, ndio timu sumbufu iliyoweza kutusumbua.
Zambi itawatafuna MBOTO milioni 20, milioni 10 wameikosa Tanzania Prisons. Dakika ya mwisho kabisa.
Ndo wajifunze mara nyingine, kwa sababu unajua ili uipate hiyo hela pambana ushinde kwanza. Wale Tanzania Prison walikuwa wanajiangusha sana. Unaanzaje kujiangusha? Kuna dakika 45 nyingine za pili unajiangusha mapema namna hiyo. Angalia watu wenye akili zao timamu. Tumepata goli, Diarra kaanguka baadaye, bado dakika moja mpira kuisha, endo kaanguka, katibiwa dakika zake 5, refa akaongeza 2, ukijumlisha unapata. Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, na sasa hivi ukiona kwamba mtu mwingine anaongoza ligi basi ujue Yanga hajacheza.
Ndio. Sasa hivi mnaongoza ligi, lakini nataka tuzungumzie katika zile harakati mbio za ufungaji bora. Tunaona pale Moses Phiri amemfikia Fiston Kalala Mayele. Uliwahi kunipa hao ubora wao, lakini inavyoonekana Moses Phiri kwamba kama kamatiki.
Yaani cha kwanza sisi tunachoangalia taifa letu. Taifa letu ni Young Africans. Yanga kwanza tunataka tuchukue ubingwa, alafu hichi kiatu kinafuata. Tukishajua sasa tumejihakikishia tuna mazingira mazuri ya kupata ubingwa, basi itakuwa vizuri na hakuna tabu yoyote. Yeah.
Watani zenu unawaambia nini sasa?
Watani nawaambia tu kwamba tuendelee kujambishana, na sasa hivi nakushauri mshabiki wa Yanga popote utakapopita, ukikutana na mtu amevaa jezi ya Simba popote, mjambishe. Wana midadi, wanaruka, huwa wanastuka sana. Kwa hiyo ukiwajambisha wanaruka watu wa Simba. Popote utakapomwona shabiki wa Simba popote, ukiona amevaa jezi, kama hajavaa jezi achana naye, lakini mwenye jezi mjambishe, hakikisha anaenda kuivua. Mjambishe mara 68 kwa siku.
We, Xavier.
Yeah. Eza kitoko. Yeah.
Kitoko Makasi.
Kitoko makasi. Hii ndio Yanga.
Ina unbeaten 49.
Na ndo tumeanza tena upya. Yaani ile tumeanza upya. Tumeanza upya ndo hii. Tumeanza hapa. Tukishatoka hapa tunaendelea na unbeaten. Zilikuwa 49 na tutataka tukakae vizuri na